Tukianzia taarifa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewataka wanasiasa kupiga siasa komavu na sio zile za kuwagawanya wananchi katika misingi ya kisiasa. Akihutubia wananchi katika maeneo mbalimbali kaunti ya Narok, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewaonya wanasiasa wanaotoa maneno ya chuki, akisema kwamba hali hiyo itasababisha migawanyiko nchini na baadaye kuchangia vurugu katika uchaguzi mkuu ujao.
Ni miezi 8 baada ya Rais Kenyatta kuzuru eneo la Narok tangu mazishi ya mwanasiasa mkongwe katika jamii ya Maasai Ole Ntimama, ambapo msamiati mpya wa kula nyama uliibuka. Siku ya leo mambo yalikuwa tofauti, ambapo rais aliwataka wanasiasa kukoma kuwachochea wananchi kwa madai kwamba hatua hiyo itasababisha ghasia kuzuka wakati taifa linapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi wa Agosti.
Na ndio kila Mkenya asikie anajivunia na anafurahia taifa lake, au ni namna gani? Si ni namna hiyo? Na ndipo sisi twasema siasa ya ukabila haiwezi tufikisha pahali popote. Tumeona siasa ya vita ya wenzetu, kwa sababu hawa hawana mpango wa nchi, hawana mpango ya wananchi wetu, mpango yao ni ukubwa.
Rais Kenyatta aliyeandamana na naibu wake William Ruto kwa pamoja waliwarai wananchi wa Emurua Dikirr na Kilgoris kuipigia kura tena serikali ya Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao ili kuweza kufanikisha mipango yao.
Katika kila kaunti katika taifa letu la Kenya, hii yenu ya Kilgoris leo hii, shida ambao watu walikuwa wanatembea mpaka Eldoret, iwe ni x-ray, iwe ni ya theater, au mtu ameumia hawezi kutibiwa, zote sasa ziko hapa hapa karibu na nyinyi.
Ile tunawauliza nyinyi watu wa kaunti hii ni ya kwamba tukienda katika uchaguzi mkuu ujao, hatutaki mcheze karata na kura zenu. Tunataka mupige kura mahali ambapo kuna kazi inafanyika. Tunaelewana? Hapa tumeleta pesa ya kaunti.
Nia yetu ni kuona maisha ya wananchi ikiimarika. Sisi tunataka kuona taifa letu likiweza kusonga mbele kwa sababu ya maendeleo, sio maendeleo katika eneo moja peke yake, lakini maendeleo katika kila kona ya taifa letu la Kenya.
Rais Kenyatta ambaye alizuru eneo la Emurua Dikirr baada ya kuweka jiwe katika hospitali ya Narok alielezea manifesto yake hasa katika sekta ya afya, ambapo alidokeza kwamba atafanya kila awezalo ili kuona kwamba Wakenya wanapata huduma bora za matibabu.
Muko tayari tuendelee pamoja? Kazi iendelee ama hadithi ianze? Kazi iendelee, sio? Kwa hivyo nikisema harambee tunasema Jubilee. Harambee! Harambee! Jubilee!
Viongozi hao walielezea baadhi ya miradi ambayo serikali yao imeweza kutekeleza kwa miaka 4 kutokana na umoja na ushirikiano na wananchi, huku wakiwa na imani kuwa Wakenya watawaunga mkono kwa mara ya pili. Rais Kenyatta vilevile alizuru eneo la Kilgoris ambapo alifungua rasmi hospitali ya rufaa ya Kilgoris, ambapo waliendelea kuipigia debe chama chao cha Jubilee.
Katika mradi wa serikali yetu tumeweka vifaa vya kisasa katika hospitali karibu mbili katika kila kaunti katika taifa letu la Kenya.
Nachukua nafasi hii kukaribisha wewe na Deputy President, Your Excellency, Transmara ni ngome ya Jubilee katika kaunti hii.
Barabara zimeanza kujengwa kwa wafugaji, ilikuwa inangojea Uhuru Kenyatta akuwe rais. Kweli au si kweli? Kwetu sisi huko North East hatukuona lami. Sasa ndio Mungu akamfanya Mheshimiwa Uhuru, ndio tunajengewa kilomita ya kwanza.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa waliohudhuria hafla ya rais ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale, mawaziri Charles Keter wa Kawi, Najib Balala wa utalii, Sicily Kariuki wa masuala ya jinsia na masuala ya vijana pamoja na gavana Samuel Ole Tunai. Zaidi ya wabunge 10 kutoka eneo hilo vilevile waliandamana na Rais Kenyatta. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff.